Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Issa kupitia kipindi chako ukipenda ubora na usalama wa hali ya juu. Leo basi tuna dessert ambayo ni kitu ambacho unaweza kula mwisho baada ya kumaliza kufutar, na dessert hii basi tutaitengeneza kwa kutumia cups za cake cups na tutaita jina la fruit cups. Kwa hiyo kuwa nami kwa muda nusu saa uone mwenyewe jinsi gani ya kutengeneza dessert hii ya fruit cups.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mahitaji basi ya kutayarishia dessert hii ambayo kama nilivyokuambia inaitwa fruit cups ni kama ifuatayo. Unahitaji kuwa na tambi ambazo hizi ni pasta zile ambazo nyembamba kabisa ndogo ndogo. Kisha unatakiwa kuwa na siagi, sukari pamoja na hiliki, vanila. Haya ni maziwa mazito ambayo tunaita condensed milk, na tutatumia haya pia kwa ajili ya kutengenezea hizo cups. Pia ndani ya hizo cups tutatengeneza whipping cream ambayo itabeba hizo fruits. Na whipping cream hii basi tutatumia whipping cream pamoja na icing sugar, kisha tutatop kwa kuweka matunda aina mbalimbali. Hapa tuna apples, tuna strawberry na tuna zabibu, lakini unaweza kuongeza matunda mengine zaidi ambayo ungependa mwenyewe. Hayo ndio mahitaji ya kutayarisha chakula hiki ama dessert hii ambayo inaitwa fruit cups. Na tutakachofanya ni kwamba hizi tambi ndio tutatengenezea hiyo cup, kisha baada ya hapo ndio tutatengeneza fruits kwa ajili ya kuweka ndani ya ile cup, lakini pia tutatop na whipping cream kwa ajili ya kuongeza ladha zaidi. Kwa hiyo basi tuwe wote uone mwenyewe jinsi gani ya kuandaa dessert hii. Ni very simple na pia haichukui muda mrefu. Na sasa tutaanza kutayarisha dessert yetu ambayo tutaweka pan jikoni, na kama unavyoona hivyo umeshapata moto. Kwa hiyo tutaweka siagi. Siagi tutaweka vijiko viwili vya chakula. Tutaiacha inayeyuka. Baada ya kuwa yayeyuka vizuri, tutamimina hizi tambi kisha tutaanza kuzikaangia mpaka ziwe za rangi ya brown. Utazikaanga, na unatakiwa wakati unazikaanga basi unaendelea kukoroga koroga ili zisipate kuwa brown upande mmoja afu mwingine uwe bado haujabadilika. Kwa kila saa unatakiwa uwe unazikoroga koroga namna hii. Na tutanyunyuzia hiliki kama kijiko kimoja cha chai, kisha tutaweka na sukari vijiko viwili vya chai. Baada hapo utaendelea kukoroga.
Tumeweka sukari kidogo tu kwa sababu kwenye haya maziwa ambayo ni condensed milk pia ndani yanakuwa na sukari. Kwa hiyo ndio maana tumeweka sukari kidogo tu, vijiko viwili, ili isiwe sukari nyingi. Kama unavyoona zimeshaanza kubadilika rangi kidogo. Kwa hiyo hakikisha unazikoroga koroga mpaka zote kabisa ziwe na rangi ya kahawia. Mpaka hapa hii rangi imetutosha kabisa. Kwa tutapunguza moto kidogo, kisha tutaweka maziwa robo kikombe, tutaweka na vanila vijiko viwili vya chai. Na hii haitakiwi iive kabisa iwe laini, inatakiwa ibaki na crisp, yani iwe crispy wakati unatafuna. Kwa hiyo ndio maana tumetia maziwa ya maji kidogo tu robo, kisha tutaweka na condensed milk, na hii condensed milk itafanya kwamba hizi zitakuwa kama zinanata. Kwa hiyo tukianza kuzishape katika mold yetu ile ya cupcake zitatengeneza shape nzuri ya kikombe. Tutaanza kuweka hii condensed milk. Kama unavyoona ni maziwa mazito. Utatia kiasi ambacho unapenda mwenyewe, kisha utaendelea kukoroga. Hakikisha umeweka mpaka hizi tambi utaziona kama zimeanza kuwa wet, yani zimeanza kuwa zina maji maji. Na mpaka hapa iko tayari. Kwa tutaiacha pembeni kwanza wakati tunatayarisha ile mold yetu ambayo tunatumia cupcake tray. Kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate break fupi na tukirejea tutaanza kuzimoldi hizi cups na kisha tutakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kumaliza dessert hii ya fruit cup.
Tamkolea.
Ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Sasa tutaanza kuzimold. Unatia kwenye hii cup. Sasa una shape ili ifuatishe hii shape ya hii cupcake tray ili kutengeneza shape ya cup. Baada hapo unatakiwa uziache kama dakika 15 hivi ili zipate kuganda, kisha ndo tutazitoa na kuanza kuzitengeneza. Lakini kwa sasa basi, wakati tunasubiria, tutatayarisha matunda yetu ambapo kama nilivyokutajia hapo mwanzoni ni strawberry pamoja na apple na zabibu. Pia unaweza kuongeza matunda zaidi ya haya ama tofauti na haya kama ndizi, embe, nanasi, parachichi, zote zinapendeza kuweka katika hii cup. Ila utakata tu vipande vidogo ili vipate kufit vizuri ndani. Tutaweka pembeni kwenye plate. Kisha tutaanza kukata strawberries. Na utakata vipande vidogodogo ili viweze kufit vizuri ndani ya zile cup. Na zabibu pia tutazikata tu katikati. Sio lazima utumie grapes hizi, unaweza kutumia hata zile nyeusi pia zinapendezea. Matunda hayo yatatosha. Na wakati huo basi sasa tutaanza kutayarisha whipping cream. Tutaweka whipping cream kikombe kimoja na icing sugar tutaweka robo tu kikombe.
Kisha tutaanza kuiwhip na moja kwa moja unatakiwa mashine yako uweke high speed. Kama unavyoona tayari imeshavimba. Kwa hiyo tutaitia katika piping bag. Whipping cream yetu iko tayari na matunda yako tayari. Kwa sasa hivi sasa cha kufanya ni kutoa hizi cup zetu na kuanza kuziweka katika sahani, kisha tutaanza kuzifill na hiyo whipping cream pamoja na matunda. Tutaanza kuzitoa hizi kwenye tray, na kama nilivyokuambia unatakiwa uziache kama dakika 10 ili zipate kuganda. Kwa haraka zaidi unaweza kuzitia kwenye fridge ili zipate kuganda kwa haraka. Ndani sasa tutaanza kupipe na hii whipping cream. Kisha utaweka sasa fruit zako. Unaweza kuweka style hiyo ama ukaweka fruit moja tu kwa juu, kisha matunda mengine ukayaweka humu pembeni. Kama unavyoona ishakamilika. Lakini kuna njia ambayo ni rahisi zaidi. Kama hautaweza kupata mold ya kutengenezea hii cup, unaweza ukaweka kwenye glass tu na ukasave kwenye glass. Kwa hiyo utaanza kuweka hii tambi yako chini, na kama unataka kuweka kwenye glass, basi hakikisha baada tu ya kutoa jikoni unaanza kuweka kwenye glass ili kama kuganda igande moja kwa moja kwenye hii glass. Baada hapo utaweka layer ya whipping cream, kisha utatop na matunda. Utarudia tena layer ya whipping cream, kisha tukaweka tena matunda kwa juu.
Namna hii. Hiyo ni njia ya kwanza ambapo tumeweka tu layer ya chini ya pasta, kisha katikati tukaweka whipping cream, tukalea tena fruits, whipping cream, fruits, whipping cream and fruits. Style nyingine unaweza kuweka kwenye glass. Kama ulivyoona tumeshamaliza kutengeneza dessert zetu, ambapo leo basi tulikuwa tuna dessert hii ya fruit cup, ambapo moja tumetengeneza style hii ya cup, na cup hizi tumezitengeneza kwa pasta, nyingine tumesave katika glass za aina mbili tofauti. Kwa hiyo ni matumaini yangu basi utakuwa umeburudika, lakini pia kujifunza kwa dessert hii ambayo tumetayarisha siku ya leo. Tupate break fupi na tukirejea tutatayarisha kwa usafi zaidi na kwa muonekano wa kuvutia zaidi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Hichi ndio tumekiandaa leo kutoka Mahanjumati, ambapo tulitayarisha dessert ya fruit cup. Hizi ni cups ambazo tumetengeneza kwa kutumia pasta pamoja na condensed milk, kisha tukatengeneza whipping cream na kutop na matunda mbalimbali kama vile strawberry, apples na zabibu. Lakini pia kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, unaweza kutumia matunda aina mengine tofauti zaidi ya haya ambayo tumetumia leo. Na kama itakuwa kwako ngumu basi kutumia hii cup, unaweza kutengeneza kwa kusevia glass, kwa maana kwamba utapanga hizi layer zako ndani ya glass na kisha ukasave. Kama itakuwa ngumu kutengeneza cup ya namna hii, basi unaweza kusave kwa style hizi mbili tofauti. Mpaka hapa basi ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo, ambapo leo tumetayarisha dessert hii ya fruit cup kutoka Mahanjumati, na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Matumaini yangu basi utakuwa umeburudika, lakini pia kujifunza yale yote ambayo tulikuwa nayo leo kupitia Mahanjumati. Kama kawaida basi, kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Tupigie simu au kutuma ujumbe mfupi na kutuomba pishi gani ambalo ungependa kuliona kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Na mpaka hapa sisi basi hatuna la ziada. Ulikuwa nami Zainab Isa kwa muda wote huo wa nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Nikutakie Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Bye bye.